يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni Uislamu na Jamii. Karibu tuwe wote ili uweze kufaidika. Shekhe, karibu baada ya mapumziko mafupi.
Asante sana.
Tunazungumzia yale makundi ama yanayosababisha watoto wa mitaani, na tulizungumzia namna gani mayatima wanaweza kuwa watoto wa mitaani, watoto wa zinaa wanaweza kuwa vipi watoto wa mitaani. Sasa tulizungumzie kundi jingine, mtoto ana wazazi wake wote wawili wapo, lakini baba na mama wameshindwa kuwalea vizuri wale watoto pale nyumbani, ama kuwapatia huduma wakati mwingine zile zinazotakiwa, watoto ikawa ni sababu ya kwenda mitaani.
Naam.
Na hapa pana vitu vingi Sheikh. Kuna kwanza kushindwa kuwapatia huduma muhimu, kwa mfano chakula, baba haleti, baba ni mlevi, mama ni mlevi, hawajali wale watoto. Kwa watoto hawapati malezi yenyewe, lakini vile vile haja zile muhimu hawapati. Kwa hiyo unamfanya mtoto atoke mitaani kwenda kuombaomba, kufanyaje ili mradi aweze kupata chochote. Kuna chengine vitu vinapatikana, lakini mtu anafugwa. Kuna tofauti kati ya kufuga na kulea, Sheikh. Huyu anamfuga kama anavyomfuga ng'ombe, kwa maana tu ale basi, akishamaliza amemaliza. Mtoto anafugwa, hana malezi yoyote anayopewa pale nyumbani. Kwa hiyo inamfanya kwamba yeye na mitaani ni kitu cha kawaida, wala haone. Na kuna jengine nayo, adhabu zisizokuwa za maana, kwamba mtu anamlea kwa ukatili, ni mtoto wake mwenyewe, lakini ni mkatili kwa yule mtoto mpaka mtoto anaona apotee mitaani. Sasa nafikiri tuyazungumzie haya. Tuanze na huyu baba ambaye au wazazi ambao wanashindwa kuwatoshelezea haja zao wale watoto pale nyumbani.
Naam, kuhusiana na wazazi au watoto wa mitaani ambao wanatoka majumbani, kama ulivyotaja sababu, so kweli hizo ndio sababu kubwa ambazo zinasababisha watoto wenye wazazi wao wakawa watoto wa mitaani, kwamba utamkuta baba anashindwa kulea, kama ulivyosema kwamba anafuga mtu anashindwa malezi, na yote ni kwa sababu watu hawafuati miongozo ya Uislamu juu ya swala la malezi. Kwa hiyo mtu yeye anahisi kwamba malezi kwake ni kuhakikisha kwamba watoto wake wamekula, wamevaa, sana sana akijitahidi wamekwenda shule, basi
Kwa tunaanza na hili ambalo ni la kufuga, kabla tujaanza hili ambalo la kuwatekelezea mahitaji yao.
la kufuga ile kabla ile la kuwatekelezea mahitaji ya nini. Sasa vitu hivi vinamfanya mtoto anakosa maadili. Mtoto akikosa maadili anaweza kubeba maadili yoyote, kwa sababu akikosa maadili mema ya nyumbani anayopewa na wazazi wake, atabeba maadili mengine mabovu ambayo anaona barabarani. Na lazima tukubali kwamba jamii yetu ni chafu, jamii imechafuka. Jamii zote za nchi zote za Afrika Mashariki ziko wazi, ziko huru, kila mmoja mwenye lake anafanya zuri, baya, ruksa, kila mmoja. Kwa hiyo jamii zimechafuka. Sasa mtoto asipopata misingi ya malezi nyumbani kwao atabeba vya nje, kwa sababu huwezi kumzuia mtoto wako akae nyumbani tu time zote, lazima atatoka. Sasa anatoka nje, anaanza taratibu, atakutana na sigara, atakutana na bangi, atakutana na nini, mwisho anaona kwamba kukaa huku kumbe ni bora zaidi, sababu atafundishwa paka kutongoza. Bado mdogo, lakini ataonyeshwa jinsi wenzake wanavyo nini, wanavyochukua wasichana. Mtoto ana miaka 7, 8, anaona kwamba kule nyumbani wanampotezea tu, wanampotezea. Kwa hiyo mtoto ataanza, anarudi nyumbani anakula, afu kulala haonekani, anaenda kulala kwa wenzake kule, sababu kuna mambo ambayo akilala hapa nyumbani hayapati. Na kwa sababu mzazi asivyojua kulea, hajui mtoto wake analala wapi, na wala haulizi. Haulizi mtoto wake anakwenda shule wala hakwenda. Sasa hii ni moja katika njia ambayo tayari tunampata mtoto wa mtaani ambaye ana wazazi wake, kwa sababu ya kwamba mzazi ameshindwa kulea, hajui kwamba atamlea vipi mtoto wake. Sasa ili kuzuia mwanya huu, lazima wazazi wajue malezi, na hapa nakusudia hasa wazazi wa Kiislamu. Lazima wafahamu Uislamu unataka watoto walelewe vipi. Na nafikiri katika vipindi vyetu vya nyuma tumezungumzia misingi, haki za watoto, masuala ya elimu, masuala ya haki za kucheza, masuala ya haki za nini, vitu vyote hivi mzazi lazima avisimamie. Yani Mzazi unapokuwa nyumbani na watoto wako ni kama vile vile mwalimu alivyokuwa na wanafunzi wake kule shule. Unavyoona mwalimu time zote amesimama na kiboko kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika vile wanavyotakiwa, wa darasani ingia darasani, anayefagia anafagia, anayefanyaje anafanyaje.
Hali nzuri.
Ndivyo mzazi unavyotakiwa kuwa nyumbani kwako. Uhakikishe kwamba umesimama imara, kila mtu kila anachotakiwa kukifanya mtoto, hakikisha kwamba mtoto amekifanya. Amekuja na kazi zake za shule, lazima uhakikishe mzazi mtoto amefanya au hakufanya. Umemsikia mtoto katukana, lazima umuite. Nani kakufundisha hii? Yaani uhakikishe kwamba mtoto unamjenga mpaka anajua kabisa kwamba mimi kumbe natakiwa niende vipi. Lakini sio kwamba mtoto tu anakula na kunywa na kuvaa basi.
Tena mwingine anaweza kumwambia utajua mwenyewe bana. Au mwingine ndio yale maneno maarufu shekhe,
Wazazi wenyewe wanatukanana nyumbani, mtoto anajifunza.
mtoto anajifunza.
Mzazi mwenyewe anawatukana watoto, mtoto anajifunza. Maadili yanakosekana, mapigano ya nyumbani.
Mapigano ya nyumbani, baba anampiga mama, watu hadharani, watu wanaona.
Sasa hivi ni vitu ambavyo mzazi lazima ajue kwamba anatakiwa alee vipi. Na moja katika vitu ambavyo vinatakiwa sasa hivi jamii ya Kiislamu ivifanyie kazi ni masala ya semina kwa watu wanaotaka kuoa. Na inshallah Sheikh Abdallah, hili jambo inabidi tulifanyie kazi Africa TV kabisa.
Tulifanya inshallah, inshallah, inshallah.
Kwa maana kwamba mtu afundishwe jinsi ya kuishi na mke na jinsi ya kuishi na watoto wake.
Na hii wenzetu tayari wameshapiga hatua shekhe. Sasa hivi nasikia malezi ya kule, kuna hizo daura za watu kutaka kuoa, yani ukikaribia kuoa unakwenda wale vijana mabarobaro ambao sana karibia wake wa kike au wa kiume, anakwenda anapewa semina.
Sisi kwetu kuna vikundi vya kwenda kupiga kasida tu kwenye ndoa.
Vikishafika pale maneno ya uongo yanayotoka pale, basi anakwenda. Wakati natakiwa mtu umpe tuseme ile umpe picha ye yule mtu wake anatakiwa kae naye vipi, na wewe sasa hivi ndio umeanza safari ya maisha. Na ndio maana unaenda kukuta shekhe,
Yaani mtu mpe elimu kwa maana ya elimu.
ndio maana unaenda kukuta ndoa zinakuwa na muda mdogo, migogoro, kwa sababu kwanza ulimchagua, kumbe hamko pamoja, yani zile interest zenu haziwi pamoja, haziingiliani.
Haziingiliani.
Kwa hiyo unaenda kukuta wachukua mtu, kumbe unachukua
Sio wako.
yule anasema punching bag, yani ndio ukapige ngumi kama vile boxer kule umeingia.
Sasa
Kwa hiyo unaenda kukuta kwamba hivi vitu vinafikia wakati vinakuwa ni matatizo.
kwa hiyo moja katika njia za kuzuia hiyo mianya ni wazazi kupewa elimu ya kulea watoto wao.
Kwa kukatisha samani wazungu maana yake sasa hivi wazungu wamekuwa kama ndio picha watu wanaoangalia, kumbe Uislamu ulishasema muda mrefu. Watu wametunga mpaka vitabu. Sasa wale watu ambao wanapenda ile mienendo ya kizungu, mke wake akishaanza kuchukua ujauzito tu utamkuta akapitia library, kamchukulia kitabu namna gani si ya mimba inavyokuwa na tabia zake, amletea mke asoma. Kitoto kikaribia kuzaliwa, yani unaenda kukuta yale malezi. Kumbe sisi Uislamu wetu ndani ya kitabu chetu cha Qur'an na sunna za Bwana Mtume, malezi yote yako pale. Kimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atosha kuwa kitabu, lakini pia hatuna huu utaratibu wa kutaka kujua Uislamu unasemaje juu ya masala ya malezi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kusema akapewa mtoto kama bahati mbaya, maanake yule mtoto kuna mtu huko anamtaka yule mtoto na Mwenyezi Mungu hajamruzuku, anaomba kama Mwenyezi Mungu anipe huyu mtoto mimi nimfanye malezi, lakini huyu mwingine anaona kama vile mpaka mtu anaweza kuwa anamwapiza mtoto wake, anamwambia sina uwezo, ningemuomba Mungu mkarudi kwenye mgongo wangu nyote nyinyi.
Kweli kabisa.
Yaani neema ile haitambui kuwa ni neema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Sasa Sheikh Abdallah, yani moja katika sababu zinazopelekea watoto wa mitaani ni swala la wazazi kutojua malezi. Wallahi kuna wazazi wengi hawajui kulea kabisa. Mtu tu ana watoto tu, lakini hajui kwamba mtoto anatakiwa kufanywaje, hawajui. Sasa kuna ambao wanabahatika, mtu anaweza kawa hajui kulea, lakini watoto wake mwenyewe akakaa nao hivyo hivyo, yakawa manyang'ao, yakawa madude ya ovyo, hana tabia, lakini yako nyumbani kwao. Lakini ni wachache, wengi wanatoka tena. Na ndio hawa ambao sasa hivi wakati mwingine watu wanazungumza, watoto wanasababisha matatizo. Yuko mtaani huko anavuta bangi huko, anakula unga huko, lakini akiumwa na njaa nyumbani, na akifika hata mama anaweza kubwa vibao, mama ugali uko wapi? Ashavuta unga, sasa anataka lazima ale. Sasa mama lazima atoe ugali, vinginevyo atapigwa. Na mama anaweza akaibiwa na vidhabu vyake ameficha, kwa sababu watu kutojua malezi. Sasa huu ni mwanya unatakiwa uzibwe. Kuzibwa kwake ni jamii nzima ilitambue hili kwamba ni tatizo. Watu hawajui kulea.
Kwa hiyo watu wafundishwe namna ya kuwalea watoto wao. Tukifanya hivi tutazuia sehemu fulani ya watoto wa mitaani wanaotoka majumbani ambao wana wazazi wao.
Hicho ni moja katika kipengele
Hiyo ni moja katika vipengele ambavyo vinasababisha watoto wakatoka majumbani, kutojua kulea.
watu kulea
Nyingine inaingia swala hilo la ukatili ambao umesema pia linaungana na kutojua kulea, kwa maana
na kulea na kutokujua kulea. Maanake hapa hapa katika nanio, katika haya malezi, samahani kukatisha, kutokujua kulea. Kuna mwingine anaona kiboko ndio kinachofundisha peke yake. Kwa hiyo mtoto kitu chochote anachokifanya kakamata kiboko.
na sio viboko tu, kuna adhabu nyingine mpaka hazistahiki kwa mtoto.
Sasa
Wewe mtoto ndio kumtia moto wa mikono, kwamba mtoto kwa sababu wewe mwenyewe hukujua kulea, akajua mtoto kuiba, ni wewe
anachukua kisu akiweka kwenye moto, anza kumpasha nayo kwenye mikono.
waanza kwamba hii mikono yako ndio inakufundisha kuiba. Umemfundisha wewe kuiba kwa sababu hujui kulea, uenda mtia moto mtoto. Sasa mtoto anaona natiwa moto, akimbia.
Na subhanallah, Sheikh, kwa kukatisha, ni juzi tu hapa nilikuwa nikipitia baadhi ya habari, kamkuta mama mmoja wa Kichina amechukua mkasi akamchoma choma mtoto wake kwenye uso na sehemu zote za mwili mara 99.
Kwa sababu gani?
Sababu kuu ni mtoto alikuwa anamnyonyesha akamng'ata kwenye titi. Unajua wale watoto wakianza kuota meno, sasa mtoto atakajaribu, wakati mwingine zile fizi zinamuwasha. Kwa hiyo mara nyingi mama zetu tumewafanyia hivyo sana, na tunaona mpaka leo watoto tunawafanyia mama zao. Akamng'ata mama yake, akachukua mkasi akaanza kumchoma choma nao. Sasa angalia huu ukatili uliopo hapa, na mtoto alikuwa amewekwa maututi kabisa.
So mtoto angekuwa ni mtoto wa kutembea, anaingia mtaani.
Na huyu angia mtaani ingekushafanywa hivyo. Na huyu haya ni mambo amewekwa, zile alama atakuwa nazo akikuwa mkubwa. Mama yako unayofanya hivi tayari ushajenga kuna kitu fulani kati yake na mama yake. Lakini sasa turudi katika sehemu ya ukatili ambao wanafanyiwa watoto. Wakati mwingine mtu anaona kwamba mzazi ndiyo njia sahihi ya kumfanya mtoto wake aweze kuongoka katika jambo fulani. Kiboko kwa wingi, kumnyima chakula. Wakati mwingine mtoto ananyimwa chakula. Hebu niambie wewe, mtoto unamnyima chakula, unahitaji akale wapi?
Tatizo kubwa sana Sheikh Abdalla, ukatili huu wallahi, kuna visa vingine ukivisoma mpaka mtu yani kama mtu una roho ya imani lazima ulie tu. Kuna mtoto mmoja alifanya makosa, baba yake akamchukua akamfunga kamba kwenye miguu afu akamning'iniza hivi juu, miguu juu.
Kichwa chini, miguu juu. Subhanallah.
Bahati nzuri kwamba hakuathirika kwenye ubongo, lakini akaathirika miguu, miguu ikapooza.
Miguu.
Yule mtoto sasa ashapooza, ashajua kwamba hawezi kutembea, anamwambia baba yake, baba, rudishie miguu yangu, sitofanya tena.
Subhanallah.
Niambie, unajibu vipi wewe mzazi?
Unalijibu vipi wewe mzazi?
Sasa huyu mtoto huyu, kama ingekuwa hii adhabu ilimponesha miguu, angekaa nyumbani huyu?
Alikuwa hawezi kukaa.
Lazima ingie mtaani tu, lazima atakuwa mtoto mtaani. Sasa
Mimi nacheka maanake vitu vingine vya kuchekesha lakini vya kusikitisha wakati mwingine ukiviangalia.
kwa hiyo kuna mambo mengine ya ajabu sana.
Kuna mtoto mmoja alifanyiwa kitu cha ajabu sana, na mimi nilikwenda sasa katika watu ambao walienda kumchukua huyo mtoto ni mimi. Huyo mtoto alikuwa anakaa na babu yake, yani mama yake huyo mtoto, babu yake mdogo, yani sijui inafahamika, ndugu wa babu yake aliyemzalia mama yake, ndiye alikuwa anakaa naye huyo kijijini. Sasa anasema mtoto asikii, akaenda akamkamata siku moja, akamfunga kamba mikono na nyuma na miguu yake, hawezi kuweza kwenda wote. Halafu kule porini kuna wadudu fulani, wengine wanaita manyigu, wengine wanaita mavu, wengine sio wanaita nini, yani wale wadudu kama nyuki ukiwaona, maji kama nyuki ukiwaona hivi, lakini wao tofauti yao na nyuki, nyuki akikugonga ule msumari ukitoka ni basi.
Wengine ita maji moto. Naam.
Hawa wanakujambia yani hata mara 50.
Waweza kung'ata mpaka kesho.
Kenda kakata lile akamletea yule mtoto, anamgonga nao wale wadudu wanamng'ata huko amemfunga kamba mpaka mtoto akapoteza fahamu. Basi huyu mtoto aliingia mtaani. Baada ya alivyopata fahamu akaingia mtaani. Akawa ni mtoto wa mitaani.
Hawezi kurudi tena nyumbani. Nyumbani kumekuwa
Lakini sasa ilikwenda mpaka mwishoni akaja akaokotwa na Msamaria mwema siku moja. Ameamka usiku wa manane, anatoka barabarani, barazani, anamkuta mtoto amelala. Ah, wewe ni nani? Ah, ni mimi. Njoo. Ndio tulivyoenda kumchukua tukamkuta hapo, na mtoto anaelezea haya mbele ya yule babu yake aliyemfanya kile kitu, na babu anashindwa kukanusha.
Yani kuonyesha kwamba ni ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo wakati mwingine adhabu kama hizi za ukatili ambazo wanafanyiwa watoto zinakuwa ni sababu za watoto kuingia mitaani.
Ya watoto kwenda mitaani.
Sasa sijui Uislamu unasemaje juu ya masala ya ukatili kuwafanyia watoto kiasi hichi?
Sheikh Abdallah, Uislamu uko wazi. Uislamu uko wazi, Uislamu ukubaliani kabisa na vitu hivyo. Kwanza swala la kumwadhibu mtoto. Wewe fikiria Mtume swalla sallam anawaambia Waislamu kwamba mtoto ahimizwe kwenda kuswali anapofikia miaka 7. Yaani ikifika miaka 7 amri zinaanza, mtoto aende akaswali. Amri hizo zitaendelea miaka 7, mwaka wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 ndio kiboko kinaanza. Sasa fikiri mtoto anaanza kuchapwa kiboko mwaka wa 10, na pia bado kuna sheria
Kiboko chenyewe kisifikie idadi ya hadi,
kiboko chenyewe kisifikie idadi ya hadi, na kuna idadi wanachuoni wametaja havitakiwi kufika hata 10. Tena si kila mtu wa kuchapa.
maana ni hadi ya ulevi.
Kuna watu maalum wametajwa katika sheria, wakikosekana hakuna mtu wa kuchapa. Na watu sasa hivi watu wanachapa tu. Sasa haya, wewe mzazi upo, unamchapa mtoto ana miaka 3, sio miaka 2, wamchapa mpaka mtoto anazimia. Sasa wewe ni mambo gani? Kweli watoto wakati mwingine wanakera, uweze ukajikuta umekosa subira ushamchapa, lakini mzazi hebu jaribu kurudi haraka. Huu ni kuna ubinadamu unaweza ukakupitia ukamrukia mtoto ukamkamata utaka nini, lakini kumbuka, rudi haraka sana. Na mzazi kitu kitakachomsaidia ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu huyu mtoto, we ni mtoto wako, umemzaa. Ile roho yako inaweza kuambia mimi naweza kumfanya chochote huyu. Lakini kumbuka kwamba kuna Mwenyezi Mungu ndiye aliyomuumba na yeye ndiye ameweka utaratibu wake.
Kwa hiyo ukijifanya una haki zaidi, Mungu ana haki zaidi kuliko wewe.
Mungu ana haki zaidi kuliko wewe.
Alafu kitu chingine shekhe pia cha kukikumbuka, hebu kumbuka, mweke yule mtoto vile unataka kumfanya, mweke ni mzazi wako naye ataka kufanya wewe. Ile wakati ule ulivyokuwa mdogo huwezi kujizuilia wala nini, wewe si umemrukia atakumvunjia mkono. Jalia na yeye babako angekuvunja mkono leo ungepata wapi huo mkono kwenda kufanya shughuli zako?
Subhanallah.
Yaani ni kitu tu cha kukirejesha nyuma, ukishakirejesha basi kweli umechukia mtoto amekosea, umemsema ama umemtandika kiboko kidogo, basi haya ni mambo ambayo ya kawaida. Tupate mapumziko shekhe, alafu tukirudi inshallah tutakamilisha kipindi chetu.
Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mengine mafupi, tukirejea inshallah tutakamilisha kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا